Thĩna woka njĩraga ngoro ĩkirĩrĩrie, ndĩngĩgerio na igerio ĩtehota gwĩtiria. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Na mimi ni mmoja wa hizo mbegu za Mungu ambazo haziwezi kauka, ambazo hudumishwa na Mungu, na ni yeye nashukuru sababu ya kunidumisha na hata kunipea nguvu siku ya leo, ili tupatane na wewe, tugawane na wewe neno la Mungu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, bado sijaghairi, namtumainia, sababu kule nilitoka siwezi rudi tena na siwezi tamani, sababu kweli nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Kweli kuna mambo mingi sikuwa nayajua na sasa nayajua. Wakati hujaokoka hujuagi uko kwenye giza, ukiokoka ndio unajuaga kweli nilikuwa kwenye giza na sasa nimeona mwangaza na siwezi rudi kwenye giza. Nataka tugawane na wewe neno la Mungu, tujifunze Biblia. Na leo mada yetu inasema tunaongea kuhusu wivu, ama kwa lugha ya Kizungu jealousy. Nataka tuulizane kulingana na lugha ya Kiswahili, wivu ni nini? Wivu ni kumuonea mtu kijicho, kutotaka mwingine apate au afanikiwe kwa sababu wewe hujafanikiwa kama yeye alivyofanikiwa. Unataka uwe na kile ambacho mwenzako anacho, au hutaki mwenzako apate kitu chochote. Hiyo ndio wivu. Unaona mtu ako na kitu fulani, unamuonea kijicho, hutaki awe nayo sababu hata wewe huna. Ama unaona mtu akiwa na kitu unataka iwe yako na sio yako. Hiyo ndio wivu kulingana na lugha ya Kiswahili. Lakini nataka sasa tujue wivu ni nini kulingana na Biblia, sababu sisi tunajifunza Biblia ama wivu vile Mungu amesema kuihusu. Na kulingana na Biblia, wivu ni hisia mbaya inayotoka moyoni ambayo humfanya mtu kutamani ubaya kwa wengine, husababisha chuki, migawanyiko na matendo mabaya kama mauaji. Kwa hivyo kulingana na Biblia, mtu mwenye wivu hutamania wengine wapate mambo mabaya. Na kuna mtu alisema mahali nikasoma ati, unajua mitandao iko na mambo mingi, aliandika akasema ati utakuja kujua umekuwa mchawi wakati unaona unafurahishwa na yale mambo mabaya na unakasirishwa na mambo yale mazuri. Huyo ni mtu aliandika hivyo. Na hata ile kitu husababisha watu wawe wachawi ni wivu tu, sababu ukifikiria kuhusu mchawi hakuna kitu analipangwa. Usiku ako nje akinyeshewa. Kweli hao ndio wamebebezwa mizigo na setani, na hakuna mshahara atachukua jioni ama kesho yake akizunguka nyumba za watu. Hiyo yote inatokanaga na wivu, sababu ameona mtu fulani ameendelea. Ati wivu husababisha chuki. Mtu mwenye ako na wivu na wewe atakuchukia tu bure. Wivu huleta migawanyiko. Mtu ako na wivu hakuna mahali utakaa na amani akiwa, sababu atakuwa akiletea watu mambo ya uongo juu anawachukia, nao wanategana hata na wale wangeenda na wao pamoja, juu hata amewaongelea maneno ya uongo. Wivu hata huleta matendo mabaya kama mauaji. Kuna mtu atakuwa na wivu zaidi, aone hii sitavumilia, na huyu mtu bado naona anaendelea, sasa atapanga vile utakufa. Hiyo ni wivu kulingana na Biblia. Na tutasoma Mithali 14 30, tusikie vile nayo inasema. Inasema hivi: moyo wenye amani huupa mwili uzima, bali wivu huozesha mifupa. Kulingana na Biblia tunaona hata mtu ako na wivu hata amani hanaga. Juu tumeona moyo wenye amani huupa mwili uzima, bali wivu huozesha mifupa. Kwa hivyo mtu mwenye ako na wivu hata yeye ndiye anakuwa na shida mingi kwa hii maisha. Juu mara mingi anakaaga amenuna, hata mwili wake hauwezi kula chakula ifanye kazi mzuri. Juu hata usingizi hapatangi akifikiria vile watu wengine wameendelea, akifikiria vile anaweza wadumiza ama awarudize nyuma. Hiyo ni Biblia. Kwa hivyo kama uko na wivu hata amani huwezi pata, utatoa wapi? Na hata usingizi huwezi pata ukifikiria vile utaangamiza wengine. Samahani, wengine. Wagalatia 5:19 mpaka 21 nayo inatuambia hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya. Hii ni matendo ya mwili ambayo Mungu huchukizwa nayo, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, andaraini hapo, hasira, fitina, mafarakano, ususi, husuda, ulevi, ulavi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendao mambo kama haya hawataurithi ufalme wa Mungu. Wewe uko na wivu na unasemaga umeokoka. Wewe uko na wivu na labda uko kanisani saa hii. Hii ni Biblia imesema. Wewe umehesabiwa pamoja na waserati, umehesabiwa pamoja na waabudu sanamu, umehesabiwa pamoja na walevi, sababu ukiwa mwenye wivu umehesabiwa pamoja na wachawi. Na Biblia imesema nyinyi nyote hamutaurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo mtu wa Mungu, kama uko na wivu, hebu jua wewe mbinguni hutakanyaga. Na sio mimi nimesema hivyo, ni maandiko ya Bwana. Wewe na yule mtu anaabudu sanamu ama yule mtu unasikiaga anaitwa Illuminati, mwenye anaabudu setani mwenyewe, mumewekwa kwenye kikapu moja, na nyinyi ni wale watu hawatamkaribia Mungu. Kwa hivyo wivu ni dhambi, na ni dhambi mbaya yenye inafanya mtu hata atengwe na Mungu. Yakobo 3:16 nayo inatuambia hivi: kwa maana penye wivu na ubinafsi ndipo penye machafuko na kila tendo ovu. Mahali kwenye wivu hakuwezi onekana mambo mazuri. Biblia imetuambia hapo ndio utapata machafuko na kila tendo lote ovu. Kwa hivyo mambo yote maovu yanasababishwa na wivu. Hata kuibia mtu mali yake, unamuibia tu sababu uko na wivu, hutaki akae na hiyo mali yake. Hata kuua mtu unamuua tu sababu uko na wivu. Kwa hivyo kulingana na Yakobo 3:16, wivu ndio husababisha matendo yote maovu. Na tumeona pale Wagalatia 5:19 mpaka na 21, mtu mwenye wivu hataingia mbinguni, sababu yeye na yule mtu anaabudu setani hakuna tofauti kulingana na Biblia. Wote wamewekwa kwenye kikapu kimoja. Sasa nataka tuone watu wawili walioongozwa na wivu kwenye Biblia. Na mtu wa kwanza anaitwa Kaini, ambaye alimuonea wivu nduguye Habili. Nasi tutasoma katika Mwanzo 4:3 mpaka 8. Tusikie vile Biblia inatuambia kuhusu huyo mtu mwenye aliongozwa na wivu. Mwanzo 4 3 mpaka 8 inasema hivi: ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamkabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamuinukia Habili nduguye akamuua. Huyu ni mtu ameua ndugu yake sababu sadaka ya ndugu yake. Biblia imetuambia Kaini alipeleka tu sadaka ya mazao, lakini haijatuambia alipeleka gani. Labda yeye alichukua tu ile kuchukua, lakini Habili, Biblia inatuambia alipeleka uzao wa kwanza na ile sehemu iliyonona. Yeye alichagua kitu kizuri akimpelekea Mungu, naye Mungu akakubali hicho kitu kimechaguliwa kizuri, akakataa kile tu kimechukuliwa tu, bora kichukuliwe. Naye Kaini badala afikirie kesho ingine na Mungu hajatoseka kutolewa sadaka, kesho ingine vile angefanya na yeye akubaliwe, alionea huyu yake imekubaliwa wivu. Sasa kulingana na yeye, vile tuliona kwanza wivu ni nini tukiongea kulingana na lugha ya Kiswahili, vile tuliona wivu inatuambia kama ati wewe hujafanikiwa kama yeye alivyofanikiwa. Unataka uwe na kile ambacho mwenzako ako nacho na hutaki mwenzako apate kitu chochote. Hiyo ni wivu kulingana na lugha ya Kiswahili. Sasa kama ni Kaini angeulizwa, angesema hata ya Habili isikubaliwe. Ako na wivu. Na kulingana na lugha ya Kiswahili, wivu, mtu mwenye wivu hatakagi mtu mwingine hata yeye apate. Kama yeye hajapata, anasemaga hata mwingine asipate, wacha sisi tukae bila. Naye akaigiwa na wivu mpaka, na vile tumeona wivu hata husababisha maafa, akafanya hata akamuua ndugu yake, nayo dhambi ikawa imemwandama na akawa ametengwa na Mungu, na Mungu akamwadhibu. Kama vile tumeona mtu mwenye wivu hata urithi ufalme wa mbinguni, naye Habili alitengwa na Mungu sababu wivu ulifanya tena aendelee kuongezea dhambi mpaka akaua. Kwa hivyo kama uko na wivu, wewe mwenye unaongozwa na wivu, omba Mungu na umwambie uko na hiyo udhaifu akuondolee, sababu wewe hutaurithi ufalme wa mbinguni na Mungu atakutenga kama vile alivyotenga Kaini na akamwadhibu. Yeye alitenda hayo yote sababu ya kuongozwa na wivu. Tuone mtu mwingine wa pili mwenye aliongozwa na wivu katika Biblia, naye ni Mfalme Sauli ambaye alimuonea wivu Daudi. Tusome Samueli wa kwanza 4:6 mpaka 9, nayo inatuambia hivi: watu walipokuwa wanarudi nyumbani baada ya Daudi kumuua yule Mfilisti, wanawake wakaja kutoka pande zote za miji ya Israeli kumlaki mfalme Sauli kwa kuimba na kucheza, kwa nyimbo za furaha na kwa matari na zeze. Walipokuwa wanacheza wakaimba, Sauli amewaua elfu zake, naye Daudi makumi elfu yake. Sauli akakasirika sana. Sehemu hii ya kurudia rudia ya wimbo huu ilimkasirisha sana. Akafikiri kuwa wamempa Daudi makumi elfu, lakini mimi wamenipa elfu tu. Apate nini zaidi isipokuwa ufalme? Kuanzia wakati ule na kuendelea, Sauli akawa na jicho la wivu juu ya Daudi. Huyu naye ni mfalme, yeye ndiye anaongoza nchi. Daudi tu ni mtu wa kawaida. Lakini walipokuwa wanatoka kwenye vita ambayo Daudi alimuua yule Mfilisti Goliathi, wakakuta wanawake wakiwaraki juu ya furaha, Wakijua maadui wao wamezidwa, nao wakaiba. Sauli ameua 1,000, lakini Daudi ameua 10,000. Sio Daudi aliwaambia waibe hivyo, wao ndio walifikiria hivyo. Naye Sauli akaona ni yeye angeibiwa hivyo juu ni yeye mfalme, naye akaingiwa na wivu na akaanza sasa hata kufikiria, huyu sasa amebakiza nini? Amebakiza kupata ufalme. Vile Sauli hakuwa anajua hata dakika hiyo anafikiria hivyo, Daudi ashapata ufalme juu tayari alikuwa amemwagiliwa mafuta awe mfalme badala yake. Lakini Daudi hakuwa ameambia mtu, yeye tu ndiye alikuwa anajua ndani yake. Naye Saulo akafikiria anaweza zuia hayo. Wivu wako haiwezi zuia yale mambo Mungu amepanga yamfikie mtu, yamfikie. Wewe ndiye utaghadhabika, wewe ndiye utakosa amani sababu ya wivu yako. Lakini yale Mungu amepanga amepanga yamfikie mtu wake, lazima yatamfikia, aidha uwe na wivu ama usiwe. Biblia inatuambia pale Samueli wa kwanza 4 mstari wa 9, kuanzia wakati ule na kuendelea, Sauli akawa na jicho la wivu juu ya Daudi, kuanzia wakati ule na kuendelea. Lakini kulingana na Biblia, Daudi alikuja kuwa mfalme hata hakuwa. Daudi alikuja na akawa mfalme. Kwa hivyo wivu wa Sauli haukuzuia baraka za Daudi. Yeye alikaa na wivu yake, lakini yale Mungu alikuwa amepanga yalitimia. Kwa hivyo yule mtu mwenye ako na shida sio yule anaonewa wivu. Mwenye ako na shida ni yule anaoneana wivu. Juu ni yeye anakosaga amani, lakini mwenye kuonewa wivu baraka zake bado zitaendelea hata akiwa anaonewa wivu. Sasa nataka tuone madhara ya wivu. Madhara ya wivu ya kwanza ni ugomvi na machafuko. Maana hapo palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Wivu huleta ugomvi na machafuko. Unaona, ilileta ugomvi kati ya Habili na Kaini, ikaleta machafuko mpaka wakauana. Madhara ingine ya wivu ya pili, wivu huleta uharibifu wa mahusiano. Wivu huleta mgawanyiko na kuharibu uhusiano kati ya watu. Utaona hata wakati Saulo aliendelea kumuonea Daudi wivu, Daudi ni yeye alikuwa anamchezea kinanda. Ilibidi Daudi paka atoroke huko na aende. Sasa hapo wivu ya Sauli ikaleta uharibifu wa mahusiano yake kati yake na Daudi. Vile walikuwa wanaishi kwa mahusiano mazuri, wivu yao ikafanya watengane. Madhara ya tatu ya wivu ni matendo mabaya. Wivu husababisha watu kutenda na kusema mambo yenye kudhuru kama mauaji ya Kaini kwa Habili. Hiyo ni wivu. Madhara ya nne ya wivu, wivu hutoa mfumo wa dunia. Huwafanya watu kutafuta udhamani katika kazi au hadhi badala ya kutegemea Mungu. Mtu mwenye wivu anatakaga watu wamudhamini yeye, na wakati anafikiria watu wamudhamini, anakosa kumtegemea Mungu. Hapo anakuwa tena na mfumo wa dunia, na mfumo wa dunia hufanya mtu atengane na Mungu. Madhara ya tano na ya mwisho ya wivu, wivu hufanya mtu akose amani. Wivu huonyesha kutoseka na yale ambayo Mungu amekupa, kinyume na furaha na amani, na hamtaurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo mtu wa Mungu leo, wewe uliye na wivu, badilika na ujue hao unaonea wivu. Sauli alimuonea Daudi wivu sababu ya watu kuibia Daudi ameua 10,000, na sio Daudi alikuwa amewaambia waibe hivyo. Naye hao watu unaonea wivu sio wao wamesema wafike hapo, ni Mungu amewafikiza.
Na wewe tumaini Mungu, na yeye atakufikiza pale wamefika. Ubarikiwe na Mungu, akuinue na akutendee makuu. Wacha tuamini na tuombe. Mwenyezi Muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiyo tegemeo letu. Wewe tu tukikutumaini na tukutegemee, hujawahi tuaibisha. Tuonekanie na utubariki asubuhi ya leo. Hata mwenye nahubiria siku ya leo, mwenye ananitazama Mungu siku ya leo, mbariki na umuonekanie na umuinue. Kama hajaokoka, mlete katika ufalme wako. Wacha atamani injili yako na atamani wokovu wenye tulipewa bure na Yesu msalabani. Mwenye ako na shida yoyote, mmalizie hiyo shida na ifike mwisho leo katika jina kuu la Yesu Kristo. Wale walio na wivu, Mungu wetu wabadilize, ili wale watu wazuri na ili wakuje kupata ufalme wa mbinguni. Hata mimi nionekanie, niongezee nguvu na uniongezee hata uelewa wa neno lako, ili nipatange la kuambia hawa watu wako. Nimeomba hayo machache nikijua umeyasikia, na ni katika jina lako kuu Yesu nimeomba na kuamini, tuseme amen. Shalom, shalom.